Kutengeneza mirija ya mbao kwa ajili ya kunywea, kwa matumizi ya kunywea juice na vinywaji vingine zaidi. Hiki unachokiona hapa juu ni kile kifaa cha kuongozea ambacho ndo nilianza nacho kwa mara ya kwanza kabisa.
Ambacho hiki ndio kinachoendesha hii mashine.
Ndio, hii ndio mashine sahihi yenyewe.
Haiwashe tusikie maneno.
Ila nitaomba lazi kwa hapa, sitatoa product kwa hapa, ila mashine inafanya kazi, kila kitu iko sawa. Naam. Hii mashine ina baadhi ya parts au sehemu tuseme. Kama hii sehemu ya juu inahusika kufanya balancing ya kama nyembe za ndani za kubana ubao wenyewe ili iweze kukata, na hii sehemu ya chini kwenye mashine yenyewe ndio inakuwa na ile system ya dynamo ambayo inazungusha kutoboa ule ubao kwa ndani.
Yaani kutoboa ubao ndani ili uwe mrija.
Ndio. Napenda niwashe sikike.
Ubao sije kanilipukia hapa.
Hapana, haiwezi. Kwa huku nyuma kuna sehemu, kuna parts. Tutaweza kugeuza. Amani, saidie. Tugeuze. Yeah. Shika kwa huku.
Hapa shika hapa bwana. Imetengenezwa kitaalamu hii.
Nimeomba lazi kidogo kwa sababu ya production. Kuna inatakiwa hiyo auto na sio ya kutumia mtu kuweka mrija na kutoa, ila kuna uzalishaji ambao itafanyika hapa bado kama 15% ambazo nitaziomba kwa Clouds na nitakuja kuikabidhi tena ikinatoa bidhaa na ionekane kwa Watanzania wote. Kwa hapa ndipo product itakapoingilia, kutakuwa na ubao ambao ni wa duara umechongwa wa urefu utakaotaka mwenyewe. Unapouweka na kuwasha namna kama hii, unakuwa umeruhusu tayari kate yenyewe na kutengeneza product.
Yaani inakata ubao na inaanza kutengeneza mrija.
Ila ndiyo inatengeneza yenyewe. Kuna system ambayo nitaitoa kwa hapa kwa ajili ya kuruhusu ubao uliotengenezwa kama product itatoka nje moja kwa moja automatic na kuipokea wewe mtumiaji na kupeka sokoni moja kwa moja
Yaani itakuwepo mfumo ambao ile mrija ikija wewe ni kuweka kwenye boksi inaenda kuna kutumika.
na kwenda kuuza. Kwa sababu kwa sasa hivi asiwe iliyopo hapa unaingiza, inatoboa product, inakatalia ndani. Kwa hiyo ninakwenda kumalizia na kama 15% za kumalizia, na nitaenda kwa Clouds waweze kutazama tena upya.
Makofi mengi sana kwa Kisenha. Sasa wazee mnataka kuona hii maneno? Basi tutakuja, tutarudi. Uzuri ni kwamba Kisenha anachokifanya haziwi mashine za kufikirika. Ana design kwa kuchora michoro ya kisayansi kwamba huu umeme utaingia hapa, utatoka hapa, mrija utaingia hivi, utatoka hivi. Kwa hiyo sio jambo ambalo anabahatisha, anachora kitaalamu. Kwa hiyo kuna manyo yake hapa.
Hii ni project yake ambayo niliandalia kwa ajili ya mashine. Ndio.
Kwa hiyo anaonyesha namna mchoro utakavyokuwa. Hebu shika hii. Anachora kuanzia unavyokuwa AC zake.
Hii ni ile control yenyewe, hii control machine hii ya juu. Nilichora namna itakavyokuwa muundo wake kwa mbele. Alafu hii ndio hii mashine kubwa, nilichora namna itakavyokuwa kwa ukubwa, kwa haraka, kwa alama ya haraka. Tukirudi hapa, hii ndio system ya ndani ya hii control machine yenyewe halisi.
Na AC zake zitakavyokaa, sensor zitakavyokuwa, kila kitu kimeonekana.
Ndio. Ndio inachukua kwenye mfumo huu hapo.
Hiyo hapa
Na huu ni ule mfumo wa mashine yenyewe kwa ndani jinsi ilivyo.
mashine hii kubwa sasa inafanya kazi.
Ya, ndio.
Mpaka huu mrija ndio utakapokuwa unakuja unatoka huku nje ukiwa uko tayari.
Kwa system ambao ninakwenda kumalizia ni hii hapa.
Hapa mwisho.
Ya kwa ajili itakuwa ina sensi na kuruhusu product itoke yenyewe automatic kwa nje kwa kutumia sensa ambazo nitazifunga.
Lakini sasa hivi mrija ukibaki ndani unaukuta mrija uko tayari, kila kitu.
Na kwa sababu ukiweka inakata product na acha kwa ndani, ile iko tayari, kila kitu ndio ni kutoa, ndio ndicho nachokwenda kumalizia, na nitakuja kukabidhi kwa Clouds Media waione kwa Tanzania wote.
Inatoboa lakini inakuwa iko sawa. Kwa hiyo issue ni kutoka sasa nje. Kisenha, tunakushukuru sana. Zima mtambo wetu, zima mtambo wetu. Wasije wakaiba teknolojia hao. Mchawi pe mwanao bwana mle. Kwa hiyo Kisenha, kwa maana ya maliza, zungumza sana wa Tanzania kwa maana hizi projects. Madamu alikuwa anakuuliza umesoma umri gani. Malizia kumwambia madamu pale elimu yako, kwa sababu kuna mainjinia wenzako hapa. Engineer ameondoka kule, nani ameondoka?
Naam, mimi kielimu nilishia form 3, tuseme form 3 form 2 mwisho katikati nikiwa nimeingia form 3. Na sababu kubwa ilikuwa ni ugomvi wa wazazi wangu nyumbani ulisababisha niweze kukimbia, ndio. Kwa sababu baada ya wazazi wangu kugombana kuleta mtakafuko kati ya upande wa baba na upande wa mama. Kwa hiyo kila mmoja akawa hajali watoto wala hivi.
Kwa form 2 shule ikashindikana hapa.
Ndio. Ndio kikweli nilikimbia, siwezi kuwa mwongo zaidi, nilikimbia.
Shule vyeti hakuna, lakini mashine ipo.
Ndio.
Kwa sababu hapa mwisho wa siku kuna swala la mashine na kuna swala la vyeti. Tunamhitaji nani zaidi? Ambaye kuna vyeti vingi au mashine nyingi? Asante sana. Neno la kumalizia bwana, watu wana maswali kule lakini
Naam. Mimi naam, kikubwa mimi naomba serikali kuu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli, naomba nishike mkono. Kikubwa naomba serikali kuu inishike mkono na nia njema na Tanzania yangu. Na jopo kubwa la vijana ambao wanakuja kwa kuikomboa nchi yetu. Naam.
Unaleta kundi kubwa la vijana wanaokuja kukomboa nchi kwenye eneo la viwanda na ubunifu.
Naam, ninalo hakika. Hakika.
Kisenha akiongea kama hataki hivi yani, lakini da anasema tu hakika. Hebu yule bwana swali moja pale wakati tunamalizia hapa. Madam Suma na kundi la Dr. Isaac, Caesar pamoja na Dr. kutoka TACAIDS kuja kutufungia hapa.
Asante sana Bwana Hassan Ngoma. Naitwa Geoffrey, ni mwanafunzi wa chuo cha diplomasia. Kwa sasa tuna vita ya kiuchumi. Kwanza Mwenyezi Mungu ibariki Tanzania, Mwenyezi Mungu abariki watu wake. Tuna vita ya kiuchumi. Kilichofanyika hapa ni kitu kikubwa ambacho watu wengi zaidi wamekiona. Huyu bwana amesema amepanga, hapaswi tena kuwa amepanga. Lakini pia kupitia Clouds muangalie namna gani mtakavyomlinda huyu bwana, kwa sababu katika vita ya kiuchumi kuna watu wageni wengi sana watakuja kumtembelea huyu bwana, wanaweza wakaiba teknolojia alafu yeye asiwe salama.
Asante sana.
Bado naendelea kidogo.
Time imeisha muda.
Okay, asante. Ndio mawazo yangu. Asante sana.
Nashukuru sana. Makofi mengi sana kwa ubana. Unaweza kututengenezea mashine ya uzalendo?
Mimi ninachohitaji kwa Tanzania ni idea, aniletee idea, nataka kitu fulani.
Mashine ya kuzalisha uzalendo.
Uzalendo naweza kuelewa ni kitu gani?
Makofi mengi sana kwa Kisenha. Nakushukuru sana. Kisenha yuko Fursa, lakini pia yuko Fursa Business Clubs. Kwa hiyo amekuwa hapa siku zote na ni mmoja kati ya vijana ambao tunategemea. Dokta, una swali hapo la mwisho. Bwana, hebu peleka hapo, kuna swali la mwisho. Bwana, tunamaliza. Wakati huo Madam Suma na timu tunaomba upande. Madam Suma, Caesar, Dokta kutoka TACAIDS, Ivan Tarimo karibu, na Dr. Isaac Maro karibu. Wakati mnatumalizia session ya mwisho. Karibu.
Kwa kweli mimi naitwa Dr. Joseph Buberwa.
Ndio.
Yaani kwamba nimefurahia sana hii kipindi cha Fursa, na kwa mara ya kwanza nilijua kwamba kuna kipindi kama hiki wakati wamekuja Dodoma, nilikuwa niko kule kwenye public awareness.
Karibu, karibu, karibu. Karibu.
Kwa hiyo nikashiriki kwenye hiyo fursa, lakini kuna vitu ambavyo vimetokea hapa, ndio kuishauri serikali, kushauri wa Tanzania jinsi ya kufanya ili hivi vitu ambavyo tumevisikia hapa viwe ni mwanzo wa Tanzania kupiga maendeleo.
Ndio. Maliza, maliza doctor, time imeisha.
Ndio. Kwa nini nimetaka kutoa hiyo introduction?
Yeah.
Ni kwamba unaona kama vitu ambavyo vimetokea hapa.
What we should do vilete manufaa kwa taifa na kwa huyu kama kijana yule mwingine na kuna wale mabinti pale.
Yeah.
Solution, sivyo? What to do. Jambo la kwanza nashukuru bwana ameligusia. Huyu bwana hapaswi kupanga. Yaani ile tu ile alichokifanya hata kama kimoja, hapaswi kupanga. Hapaswi kutembea na miguu huyu, sivyo? Anapaswa kulindwa.
Dokta, sasa asitembee na miguu tumbebe sasa eh?
No, anatafuta si mawaziri anatafuta ma VAT, sivyo?
Ah, atembee amekaa.
Huyu anatakiwa atembee na gari. Tatu, hii teknolojia yake sio ya kwake tena, ni ya taifa.
Yeah.
Yeye ni kwamba sio tena kwenda kuangalia kutafuta makopo, si machupa, si makorokoro gani. Solution ni serikali inamuundia timu ya mainjinia, ya manani, sivyo? Yeye anapaswa kufanya nini? Kupata loyalty.
Yeah.
Vijana watengeneze mtaala, sivyo? Huyu anautengeneza ambao unatoka kwenye kichwa chake, sivyo? Serikali kuna wataalamu wanaichukua wanaiboresha. Unaona kama jinsi ilivyo hivi? Ni kwamba hapo wataalamu wakija, hii inakuwa ni super. Ndivyo ambavyo mataifa yameendelea.
Haya, maliza maliza dokta.
So my point is, kama Mungu amesema, ni fursa juzi kwenye gari na leo tumelaunch maono maalum kwa Tanzania na dunia nzima, kiafya, kiutawala, kiusalama na kiuchumi.
Dakika moja, unao dakika moja. Yeah.
Hii ni makala ambayo iko online. Imeelezea, ingekuwa ni muda, imeelezea kwamba Afrika tumekuwa maskini, tumekuwa kwenye giza la kifikra kama ambavyo Dr. Era amesema, kwa sababu hatukuelewa formula ya wanamaono, formula ya innovators, kuwalinda, kuwaenzi, kuwatumia na hatimaye wao kule Ulaya wanaendelea kwa sababu walitambua hiyo formula na wakatuibia watu wetu wakawapeleka kule. Mtu kama huyu Mchina akimsikia atampeleka. Aina akimsikia vizuri, sema hapa Wachina waelewe Kiswahili. Wangejua hapa, sivyo? Believe kesho hata atapata bilioni ngapi, cha msingi aende pale wamtumie, anakitoka pale teknolojia duniani kote, Facebook iko duniani kote, sivyo? Now smartphone they are everywhere. Lakini inatengenezwa wapi? Huko. Ukiingia kwenye M-Paper, sio kama unafanya ile application ya M-Paper ambayo unapata newspapers. Imeingizwa leo saa 4 leo, utasoma juu ya kujua hayo mambo mbalimbali. Niliomba na fursa, naona muda ulikosekana kuelezea vizuri zaidi what is in this maono kwa Afrika na dunia nzima.
Asante sana.
Asante.
Watu watakuona hapo nje. Naomba mic hiyo. Suma pia atatusaidia kumzungumzia Suzi ambaye ana kijana.